Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, uongozi wake umesema kuwa utakaa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi ili kumaliza tofauti zao zilizojitokeza hivi karibuni, ikiwemo lile la kuzuiliwa kuingia uwanjani kwa afisa mtendaji mkuu Badra Gonzalez kwenye mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Jumamosi iliyopita tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Salim Abdalla almaarufu kama Try Again amesema kuwa wameiandikia barua TFF na bodi ya ligi kuwasilisha malalamiko yao, na kwa bahati nzuri wamekubali kukaa kuzungumza ili kuondoa kero na tatizo hilo ili lisijirudie tena. Sasa tunakwenda kutafuta suluhu, wamekubali kukaa na kuzungumza. Hivyo na wasihi wanachama na mashabiki wa Simba watulie. Litafikia mwafaka na baada ya vikao vyetu tutatoa ufafanuzi ulionyooka. Kwa sasa wanasimba wajue kuwa viongozi wao wanalishughulikia hilo, alisema Try Again. Try Again alisema hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa Badra kuzuiliwa, kwani hata yeye na mshauri wa mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club Crescentius Magori waliwahi kukumbana na kadhia hiyo ya kuzuiliwa. Kuhusu ujenzi wa uwanja, mwenyekiti huyo alisema watakaa kikao na hivi karibuni watatoa utaratibu wa wanachama kuchangia. Kuzuiliwa kwa Badra Gonzalez kuingia uwanjani ndiko kulikoibua hisia za mashabiki wa Simba Sports Club kutaka kuchangia ili kuondokana na kadhia hiyo ya viongozi wao kuzuiliwa kuingia uwanjani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.